Ataona kama anavyoona nywele zinanyolewa za mtoto.
Simba Sport Club sasa hivi inakwea kimataifa, inacheza fainali nje tarehe 17, ndani tarehe 25. Na kwanza pia wanajivunia kuvunja rekodi ya kuvaa medali. Hii unazungumziaje mzee wa Kilinge?
Unajua hakuna jipya waliolifanya wao, alafu sisi aliyofanya.
Ndio. Mjalifanya. Ndio.
Sisi tumefanya maajabu sana, tumefanya ubaya mwingi sana mashindano yale.
Ndio.
Tumetangaza nembo ya Afrika, nembo ya Tanzania katika mashindano yale.
Ndio.
Alafu sisi tumeshinda nje ndani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hatujapita kwa furuku. Inazima inawaka. Inazima inawaka. Inazima inawaka. Sisi hatujapita nayo VAR.
Ndio.
Yaani sisi tunakufungua magoli hata VAR wenyewe anasema gudi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hata akitaka kukataa yao anasema haiwezekani hiyo.
Timu
Yaani mpaka Sisimizi anasema anadai kabisa uwanjani hilo goli, hilo goli, hilo goli.
hilo goli.
Umeelewa vizuri eh? Sasa sio kwamba wao VAR lazima. Wapo finali kwa furuku.
Ndio.
Kwa furuku walizoandaa nazo.
Ndio.
Furuku ya finali waliofika wamefika kwa furuku. Umeelewa vizuri? Lazima inawaka. Kwa kujivunia wao watu waliokuwepo. Unajua sisi tuliofelishwa, tumefelishwa na watu.
Na kwa nini mmefilishwa na watu?
Tumefelishwa na watu wa kigogo kweli. Vigogo.
Kwani nyewe vigogo hamna?
Sisi hawataki furuku. Sisi wametufelisha vigogo. Kuwakaribisha tunaona watu wa maana, tunao, na mama alisema kabisa, naomba mshirikiane, wasaidieni. Yaani tumetoka tulikotoka, tukaingia finali pale pale ndio palipoharibika jambo pale.
Ndio.
Pale pale ndio palipoharibika jambo pale. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tulikotoka tumetoka kwa heka heka, bora tungekaa na umbali kuliko kukaa nayo karibu. Mchawi bana, usikwambie mtu eti mpe mwanao, mpe mwanao. Akishamuua ndo mchawi wenyewe, ndo mtoto wenyewe mmoja huyo. Nafanya.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sasa mama pale aliposema tifua, basi mshirikiane. Sakafula.
Ndio mmejua wenyewe.
Tumejua. Mimi nilisema ile nilisema kabisa. Hii ngoma hii, hawile mwana, hawile mundu. Hii alimumbi kabisa nkonyola. Hii ale mwangu aume kabisa. Hii hapa kumkaribisha kule kipara yule. Yule mweusi kama ngozi ya boko. Yake mweusi kama ngozi ya boko. Unajua kafanana na boko yule. Unaona boko nyama lakini.
Kiboko boko.
Kiboko. Ngozi yake kama kiboko. Akakaribishwa kule.
Ndio.
Umeelewa Vic Town? Mama yangu tumejitia kisu wenyewe. Tumejitia kisu wenyewe ndio tumekosa. Tumepigwa hapa mbili. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake ni nini ninachotaka kusema? Kwamba sisi tulikosa watu walikuja kutufanyia hujuma na wanaonekana ndio wale wale leo wamesapoti Simba kwa njia ya hujuma VAR.
Ndio.
Unajua Simba na lengo hizi mbili wanapojivunia. Wanajivunia chama cha soka cha Tanzania kinawabeba kiasi kikubwa. Kwa sababu Yukaria huyu Yukaria kule CAF ana rafiki yake. Kule FIFA anakula anayepiga kumpigia yule rais wa FIFA. Ina maana rais wa FIFA anajivunia kwa anakula hii moja.
Moja.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tukija hapo kuna kigogo ndani ya mchi. Umeelewa?
Ndio.
Kawaidi kwamba lazima kombe liletwe hapa. Na kigogo huyo ndo alipiga simu huku Simba kipindi wanacheza kule Amani.
Ndio.
Waturuki waliwanyima uwanja. Waliambia uwanja uko chini yetu. Haiwezi nyinyi mkaribu haribu, subirini. Sijui na vizuri.
Ndio.
Simba anataka wachimbe. Kilichofanyika kigogo yule huku akapiga simu kule. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kigogo alipopiga simu kule, umeelewa? Huyu kigogo baada ya kupiga simu kule, Simba akapewa uwanja ndani ya siku tatu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Wakapewa uwanja ndani ya siku tatu. Siku ya tatu ndio maana mechi. Wakashughulikia kagaragara asubuhi na mchana na jioni. Lakini kule kuna serikali walikataa.
Ndio.
Waziri alikataa kule alikataa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini kigogo wa huku akawaambia acheni, kwani yote Tanzania hii. Nao mjue kwamba wanawakilishi wanakuja kufanya nini? Tulieni.
Ndio.
Waturuki waling'oka meno baba.
Waturuki walipigwa na watu wa Simba, walipigwa na watu wa Simba, Waturuki walipigwa sana. Hawajatoa tu habari hizo waandishi wa habari, sababu waandishi wa habari wengi, wachambuzi wengi wanafinyiwa pesa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Walipigwa lingoka meno. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Maana yake kaenda Simba papatu papatu ndo akapata mpapatu mpapatu hiyo. Umeelewa? Ya VAR lazima inawaka.
Ndio.
Mara huo, mara huo, mara. Umeelewa vizuri eh? Baada ya hapo sasa huko unaposikia wanaleta kombe wanajivunia kigogo. Kigogo anafanya organize. Kigogo kujivunia kofia, kujivunia cheo.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Anajivunia cheo. Umeelewa vizuri eh? Nikisema ajivunia cheo leo soma D2 anaelewa.
Lakini wanasema kwamba nyie mmeshindwa tu kupata goli moja ili kuwapeleka robo finali.
Umeelewa vizuri?
Goli moja tu limewashinda kupata hapa nyumbani na mpaka mkaishia makundi.
Wasitake tuongee mengi, wasitake tuongee mengi, tutachakafuka hapa, tutaongea mengi. Tutaongea mengi afu nchi tunaenda kwenye uchaguzi. Hii nchi haitakiwi kutibuliwa tibuliwa sasa hivi. Tuache mama kwanza apite.
Kwa hiyo hutaki kutifua.
Kuna vitu hatutaki kutifuatifua. Tuache apite. Tutaongea mengi alafu itakuwa balaa hapa, patachakafuka. Umeelewa? Tunaenda kwenye uchaguzi. Kweli tena tunaenda kwenye uchaguzi.
Kwa hata kuna kushindwa kwa goli moja, kupata goli moja hapo unaweza kutifua kitu.
Kuna kigogo.
MZEE wa Kilinge.
Kuna kigogo, mimi nakwambia kuna kigogo. Mimi si unajua mtu kunyoka. Kuna kigogo, si unajua mimi chuma cha kusini. Habari unayosikia hapa usikie tulivyofanywa sisi.
Najua.
Vitu vya hujuma na vitu vya hovyo. Kwa huyo kigogo wasiseme kwamba pale, yani mtu asiseme eti pale tulikosa goli moja tulikosaje kosaje ile mechi.
Ndio.
Sisi tulifanywa hujuma toka mwanzo. Wamekuja hapa wale, wamewatunza wao vigogo, wamewapwekea wao, wameonyesha njia wao. Wamekuja marefari, Karia kakaa na chumba kimoja, akaambia atoki mtu, haendi kokote hapa, tulieni, nachotaka mimi hapa mechi fulani atoke. Sijui unaelewa vizuri. Sasa huku kuna mkono wa kigogo, huku kuna mkono wa Karia. Umeelewa vizuri? Unatoboaje?
Sasa hapo hapo nataka nikuulize kitu kimoja.
Hautoboi. Sasa ngoja nisikilize, utatuuliza kitu chako.
Ndio.
Hautoboi. Hautoboi kivipi? Penalti karibu mbili pale, mtu anagonga mkono zaidi kabisa. Zaidi anagonga na mkono na refa yuko hapa hapo. Refa ukimwona anafanya hivi kitu na maana kakiona ila kakataa. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Agizo lilotoka kwa kigogo, agizo huku limetoka kwa tifua tifua TFF. Karia, ndio maana ninaposema mimi Karia ni mtu mbaya kwetu sisi. Karia ni mtu ambaye kwetu sisi anatuua kupita kiasi, anashirikiana na huyo kigogo na kiburi, anampa huyo kigogo. Uliza swali lako.
Sasa tunakuja sasa kwenye mchezo sasa wa Simba Sport Club na Berkane ya nchini Morocco. Mechi inapigwa tarehe 15, tarehe 17 fainali ya kwanza. Je, wewe kama wewe, tukiacha tuzungumzie kimpira, je, unaiona Simba kuchukua kombe la shirikisho la Afrika?
Kwanza nimekuchambulia na pili nimekupa sababu za msingi Simba anapojivunia kwamba atabeba kombe. Umeelewa vizuri?
Je, niambie sasa
Kimpira Simba hapa haleti kombe hapa.
lakini kwa kigogo.
Simba hapa haleti kombe, nitakupa hapa mimi, nitakupa 200,000 hapa. Simba haleti kombe hapa.
MZEE wa Kilinge.
Simba haleti kombe, mimi sina mbambamba, nitakupa 200,000. Simba haleti kombe. Naongea Simba haleti kombe. Haleti kombe Simba.
Kwa hiyo Simba kombe alibaki Tanzania.
Ataona kama anavyoona nywele zinanyolewa za mtoto.
MZEE wa Kilinge.
Ataona kama nywele ananyolewa mtoto. Umeelewa vizuri? Si ninakuja hapa. Liache lije baba.
Alibaki.
Na huyo kigogo wake anayejivunia kaenda naye huko kwenda kufanya hujuma CAF, kwenda kuonga na kwenda kuwatishatisha au kuongea nao atawapa nini sijui huko atawapa nini sijui. Unaelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na hayo yote Simba mnayofanya, Berkane sio watoto wadogo.
Ndio.
Berkane wanajiweza. Berkane ni watu wakubwa. Berkane wamebeba ili kombe. Berkane wamechukua ili kombe. Berkane wamechukua Super Cup. Wamechukua kombe akiwa na Tuisila Kisinda. Mbovu tu mlimuona, mlimcheka. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe. Berkane sasa hivi sio Waarabu wale mliozoea Waarabu nguruka. Hawa Berkane ni Waarabu wa maana. Ukienda kwenye pichi, mimi nakuambia kinachotoka kutokea ni maafa. Hivi yale lazima inawaka. Wale Berkane wanajua. Wanapiga magoli ya mbali tu. Fumu. Umeelewa vizuri? Hakuna utata. VAR hii mnajivunia lazima inawaka. Kujivuna kigogo kaenda huko. Kimpira. Kimpira hawawezi, yani Simba hawawezi Berkane kimpira. Sijui unaelewa vizuri. Kama Mashujaa jana amefanya vile. Kimpira hawawezi. Umeelewa? Kwa kikosi hiki kwa nikuvae. Simba aina mbili tu, aina tatu. Ngoja.
Simba mambo anayojivunia ni matatu tu. Kwenye ndungu kuloga, anajivunia Simba kwenye hujuma ya Veyala na Karia, anajivunia kwa huyo kigogo.